إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحد وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أولا أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. Enyi watu waja Allah, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kumcha Allah jalla wa ala ndiyo sababu ya sisi kufanikiwa katika dunia na akhira. Kama qala subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Ayuha nasi ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha ya halali na akabainisha, na Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha ya haram na akabainisha. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Halali ipo wazi na haramu ipo wazi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza matokeo ya mtu kushikamana na kutekeleza mambo ya halali. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza matokeo ya watu walioingilia ya haramu na makatazo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Hasara ya kuingilia mambo ya haram na kuishi nayo huanza duniani na kesho akhira. Allah jalla wa ala akaeleza kwenye kitabu chake kitukufu alivyowapatiliza watu mbalimbali waliokengeuka sheria zake. Faqala subhanahu wa ta'ala, fakullan akhadhna bidhanbihi faminhum man arsalna alayhim hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihim al-ardh wa minhum man aghraqna wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza matokeo mabaya ya wale ambao waliyashika aliyoyaharamisha wakaishi katika makatazo yake jalla wa ala. Allah akasema, fakullan akhadhna bidhanbi, kila watu tuliwachukua na kuwaadhibu kwa makosa yao. Faminhum man arsalna alaihim hasiba, Wapo miongoni mwao tuliwatumia kimbunga cha mawe. Wa minhum man akhadhathu as-sayha, na wapo miongoni mwao tuliwachukua kwa sauti. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, na wapo miongoni mwao tuliwadidimiza katika ardhi. Wa minhum man aghraqna, na wapo miongoni mwao tuliwagharakisha katika maji. Wama kana Allahu liyadhlimahum, wala hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwadhulumu kwa kile alichowapatiliza. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini nafsi zao wenyewe ndiyo waliofanya dhulma. Ayuha nasu ibadallah, huu ni mwisho mbaya wa watu ambao waliishi katika kuyafanyia kazi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanyia hadi mtu miongoni mwa watu walioingia katika dhambi ya zinaa, kisha akasimama na akaongea na masahaba wake akawaambia, ijtanibu hadhihi alqadhurat allati naha Allahu anha, jiwekeni mbali na huu uchafu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameukataza. Faman asaba min hadhihi alqadhurat shay'an, yeyote ambaye ataingia akafanya sehemu ya uchafu huu, falyastatir bisitrillah, basi ajihifadhi na ajistiri kwa stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyatub ila Allah, na atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, kwa kuwa mwanadamu si mkamilifu, kwa kuwa mwanadamu moja ya sifa yake ni kukosea, ikawa atakayeingia katika haramu analazimishwa kufanya moja ya mawili. La kwanza ni kuihifadhi stara ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amemstiri kwayo. Ya pili ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alipotuharamishia haya ya haramu na akatukataza kuishi nayo na akaeleza mwisho mbaya wa kila ambaye atakayedumu na kukaa katika haramu, lakini kuna jambo kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala halipendi zaidi katika mambo ya haramu, na si lingine, ayuha nasi ibadallah, almujahara bil ma'siyah, kuyadhihirisha madhambi. Kuyadhihirisha madhambi a'dham min adh-dhunub, ni jambo baya zaidi kuliko hayo yenyewe madhambi. Kuyadhihirisha madhambi ni jambo baya zaidi kuliko hayo madhambi yenyewe. Na mtu huhesabika ameyadhihirisha madhambi ima kuyafanya jahran, ima kuyafanya kwa siri, kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumhifadhi katika siri zake, yeye akaja kuwahadithia watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu ummatin muafa illa almujahirun, watu wote katika ummati wangu watasamehewa madhambi waliyofanya isipokuwa wale ambao wameyafanya kwa kuyadhihirisha. Masahaba wakauliza, ni ipi hali ya kudhihirisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza, kudhihirisha madhambi ni hali ya mtu kufanya madhambi usiku, ni hali ya mtu kufanya madhambi pasina kuonekana, akapata stara ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baada ya hapo akaja kuwahadithia watu. Ayuha nasi ibadallah, ni jukumu letu sisi tuliojipamba kwa sifa ya iman, pale ambapo tunapoteleza na kuyaingia ya haram, tufanye moja mawili: ima tutake msamaha kwa haraka, na jambo lingine la msingi ni kuhifadhi kosa lako. Almujahara bil maasiya ni msiba ambao umeikumba jamii katika zama tulizokuwa nazo. Ni katika mambo ambayo yanaenea kwa kasi katika jamii tunayoishi nayo, si kwa wanaume, si kwa wanawake, si kwa watoto, si kwa watu wazima.
Na jambo hili lina madhara makubwa sana. Moja ya madhara ya almujaharatu bil ma'siyah, ile hali ya mtu kudhihirisha maasiya, ni naz'ul haya fi qalbi, ni kuondoshwa haya katika moyo wake. Na sisi tunafahamu ya kwamba alhaya min aliman, haya ni sehemu katika iman, kama qala sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu anasema, inna mimma adraka an-nas min kalami nubuwati al-ula idha lam tastahyi fasna ma shi'ta. Hakika katika yale ambayo wameyadiriki watu katika maneno ya mitume wa mwanzo, idha lam tastahi, ikiwa huna haya, huna staha, fasna ma shi'ta, fanya unalotaka. Asiyekuwa na haya atafanya analotaka. Asiyekuwa na haya hatotosheka kustiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye kuteleza, bali lile jambo atalipeleka katika jamii, bali lile jambo atawaeleza watu, jana mimi nilifanya kadha, niliwaambia siwezekani mimi, jana nilifanikiwa kumpata mwanamke aliyekuwa anasumbua katika mtaa huu. Al-mujahara, bal inafika hatua mtu anajifahari kwa yeye kufanya maasi. Hii ni alama mbaya sana kwa Muislamu, kwa sababu anaondoshewa sehemu katika imani yake, anaondoshewa sehemu ya haya yake. Al-mujahara bil maasiya miongoni mwa madhara ambayo atayapata Muislam, fihi istighfafan li amri Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuyadhihirisha madhambi ndani yake kuna kudogesha utukufu na heshima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama qadarullah haqqa qadrihi, na hawajamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumtukuza. Laiti tungemtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na tukafahamu ya kwamba hii ni haram mahdha ambayo ipo wazi kabisa, na Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, na yeye Allah ndiye ameharamisha, ima kupitia yeye mwenyewe au kupitia mdomo wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tungeyaheshimu maneno ya Allah na tungeyaheshimu maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule ambaye anayadhihirisha maasiya anadogesha, anadharau nafasi ya Allah subhanahu wa ta'ala kuharamisha. Ayuha nasi ibadallah, tumche Allah, tumtukuze Allah ukweli wa kumtukuza. Na moja ya sababu na alama inayopelekea mtu kuonekana amemtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ni ukiyatukuza maamrisho yake na maelekezo yake. Alhamdulillah, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil'a as-samaa wa mil'a al-ardh wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى alipoharamisha haramu ametulazimisha sisi wenye sifa ya iman kujiweka nayo mbali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajalia kuchukia maasi ni miongoni mwa alama ya iman. Faqala sallallahu alayhi wasallam, idha sarratka hasanatuk wasaatka sayi'atuk fa anta mu'min.
Pindi ambapo yatakapo kufurahisha mema yako na yatakapo kuchukiza mabaya yako, basi wewe ni muumini. Muumini wa kweli anafurahishwa na mema. Muumini wa kweli anachukizwa na maasiya ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atamtahini kuyaingia. Kuyadhihirisha madhambi ambayo umetahiniwa kuyaingia ni alama ya kufurahishwa na madhambi hayo. Kuhadithia uovu, dhulma na madhambi uliyofanya kwa jamaa zako wa karibu ni dalili ya kufurahishwa na dhulma hiyo, ni dalili ya kufurahishwa na madhambi hayo, ni dalili ya kufurahishwa na uovu huo. Na hili ayuha nas linakinzana na sifa ya muumini. Kudhihirisha madhambi kuna madhara mengi sana. Moja ya madhara ambayo Muislamu atayapata ikiwa atadhihirisha madhambi ni almusharaka fi ajri almaasiyah, ni kupata ushirika katika malipo ya madhambi hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man daa ila alhuda kana lahu min al-ajr mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a wa man daa ila ad-dhalalah kana alayhi min al-ithmi mithlu atham man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay'a. Yeyote ambaye atakayelingania katika uongofu atakuwa na sehemu ya malipo mfano wa malipo wa wale ambao watakaofuata mwongozo huo, na yeyote na hawatapunguzwa na kupunjwa wale waliofanya sehemu yoyote ya ujira wao. Na yeyote ambaye atakayelingania maasi atakuwa na sehemu ya malipo mfano wa malipo ya madhambi ya wale watakaomfuata, hatopunguziwa sehemu yoyote, hawatapunguziwa sehemu yoyote ya madhambi wale waliofanya. Ayuha nasi ibadallah, sisi wenyewe kwa nafsi zetu hatujui tuna salama gani mbele ya Allah kwa yale tunayoyafanya. Sisi wenyewe na yale madhambi tunayomkosea Mola wetu hatujui yana ukubwa kiasi gani na atakwenda kutuangamiza kwa namna gani. Kwa nini ujiingize katika balaa la kubeba madhambi ya watu ambao, ya kubeba madhambi yaliyofanywa na wengine kwa sababu tu ya wewe kuifurahisha nafsi yako kwa kuupenda mziki, hukutosheka kuusikiliza mziki ukauweka kwenye status yako. Kila atakayetazama na kufungua ile status yako atapata dhambi, na dhambi zile zitakuwa sehemu ya dhambi zako. Na yule naye akiuchukua ule mziki ulioweka wewe akaweka wewe, status yako imepitiwa na watu 20. Katika watu 20 wakapatikana watu 10, nao wakaweka ile ile ulioweka wewe. Wale watu 10 nao wakapitiwa na watu 20 20. Una madhambi ya watu wangapi wewe kwa siku? Unashiriki madhambi ya watu wangapi kwa siku? Kwa kufurahikia tu na kuweka wazi dhambi moja uliofanya. Ayuha nasi ibadallah, hili jambo ni jambo hatari, linafanywa na watoto wetu, linafanywa na sisi wenyewe, linafanywa na wake zetu, Linafanywa na wazee wetu, linafanywa na baba zetu, na linaonekana ni jambo la kawaida. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Hili ni jambo lenye kuangamiza. Unashiriki ujira wa malipo wa kila ambaye wewe ulikuwa ni sababu ya yeye kuyajua maasi hayo. Unashiriki ujira wa malipo wa kila ambaye wewe ulikuwa ni sababu ya yeye kuyafanya maasi hayo. Simu zetu tunaandika madhambi, simu zetu tunaposti madhambi, na watu wanayasikia madhambi yale kupitia mikono yetu. Tunashiriki sehemu ya malipo ya madhambi hayo. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, tuheshimu maamrisho yake na tuyatukuze na kuyaogopa madhambi yake. Itakuwa ni sehemu ya sisi kumtukuza yeye, bali itakuwa ni sehemu ya sisi kujiweka mbali na hasara hizi. Ayuha nasi ibadallah, kuyatangaza madhambi ni jambo baya sana, ni miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea kustahiki adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala duniani na akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alim fid dunya wal akhirah. Hakika wale ambao wanapenda yaenee maovu kwa wale walioamini, wanayo wao adhabu yenye kuumiza katika dunia na akhira. Ayuha nasi ibadallah, tuzingatie hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala hapa ametahadharisha kupenda kuenea. Allah ametahadharisha kupenda kuenea. Allah hajatahadharisha kueneza. Wewe kupenda kuenea utastahiki adhabu. Iweje yule ambaye anaeneza kabisa anakuwa ni sehemu ya kueneza madhambi hayo, kwa yeye kuhadithia, kwa yeye kufanya alania. Ayuha nasi ibadallah, ni madhambi mangapi sisi tunafanya alania? Inawezekana ukawa hujui kwamba wewe watangaza madhambi fulani, lakini ni madhambi mangapi tunayafanya alania? Maharusi yetu yana munkarat na ni sehemu ya sisi kujifahari na munkari ule. Hii pia ni sehemu ya kutangaza maasi. Wangapi wanasema na mimi nitafanya harusi kama ya fulani baada ya kuona harusi yako? Ni vijana wangapi? Ni Waislamu wangapi wanakula mihadarat mbele za watu, ikawa ni sehemu ya watu kuona ladha ya mukhaddarati kupitia wewe, ukaambukiza mtu kutumia mukhaddarat kwa wewe kuvuta sigara barabarani, kwa wewe kula mirungi barabarani, kwa watoto wako kuona maasi yako. Mmoja katika watu wema alimwambia ndugu yake kwa kumuuliza, hawa ndo ni watoto wako? Akasema naam. Akamwambia, jiepushe kufanya madhambi mbele yao, kwa sababu utawarithisha madhambi hayo na utakuwa ni sehemu ya malipo ya madhambi hayo. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala azipe nyoyo zetu ucha Mungu wake. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala azipe nyoyo zetu hofu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki haki tuweze kuifuata, na atuonyeshe batil batil tuweze kuiacha. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil ardi hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salah.